Imegonga saa 2 saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu sana kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio tuliokuandalia usiku huu.
Wanaharakati Boniface Mwangi na Agather Atuhaire waelezea mateso waliyopitia walipokamatwa na kuzuiliwa nchini Tanzania.
Like when they're abusing me, they're saying I should feel good and say thank their president for doing that to me. Like, sema asante sana, asante sana. So they told me we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akashifu serikali kwa kuendelea kumzuilia mwanaharakati Rose Njeri. Baadhi ya viongozi kutoka Mombasa wakemea serikali ya kaunti hiyo kwa kukata miti katika bustani la Uhuru.
Sisi tunasema kwamba hakuna ruhusa ya kukata miti yoyote. Hatutaki miti ikatwe, tunataka tupande miti mingi zaidi.
Na viongozi kaunti ya Makueni wailaumu idara ya polisi kwa ongezeko la visa vya uhalifu na dhuluma za kijinsia.
People must live in peace. Na lazima sheria ifuatwe. Kama haitafuatwa, wananchi watakuwa na jukumu la kuchukua sheria mikononi mwao, because we can't live like this.
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Wanaharakati Boniface Mwangi kutoka Kenya na Agather Atuhaire kutoka Uganda wamesimulia madhila na mateso walioipitia nchini Tanzania wakati walipokamatwa na kuzuiliwa. Wanaharakati hao wakisema walivuliwa nguo na kupigwa na hata visa hivyo kurekodiwa na waliowakamata na kutishia kuzisambaza video zile mtandaoni ikiwa watazungumzia walioyapitia. Sasa aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga akiwataka watetezi wa haki za kibinadamu na Umoja wa Kimataifa kuingilia kati kuhakikisha waathiriwa wamepata haki yao. Fred Wambua na taarifa kamili.
Ni kilio na majonzi kutoka kwa wanaharakati Boniface Mwangi na mwenzake Agather kutoka Uganda.
And then
Wanaharakati hawa wakisimulia hadharani ukatili waliofanyiwa ukiwemo kuteswa, kutolewa nguo na kupigwa wakati walipokamatwa na kuzuiliwa nchini Tanzania baada ya kusafiri kuhudhuria kesi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu.
The first blow was on my back because I didn't undress immediately. And after that blow, they started taking off the clothes themselves, as forcefully, as violently as you imagine, because they're taking off and you're even about to fall down, because I had a jumper that is very tight in the neck, so by the time they get it out and everything, they take everything off. You're already in the hands of criminals, clearly. You're already blindfolded. Now you've been stripped naked. You don't know what's happening. You don't know what's in front of you in your complete nakedness and all. So yeah, they tie me up. They first handcuff me, but before handcuffing me, they put my jumper that I was wearing to put the handcuffs on top. But still, it still left marks anyway. Yeah, so they tie my legs, my arms to my legs.
Mwanaharakati Boniface Mwangi akisema kuwa wakati wa kitendo hicho waliomkamata walirekodi madhila waliompitishia na kutishia kusambaza video hizo katika mitandao ikiwa atasema mateso aliyopitia nchini Tanzania.
They told me to turn around, I'm naked. So all this time they're telling me they're recording everything they're doing to us, or rather they're doing to me. So they're recording this, they're teaching me a lesson. So I'm stuck naked, they turn me around, say your name, your wife's name, your kid's name, Where do you live? Where do they go to school? They are just threatening me. So like when they're abusing me, they're saying I should feel good and say thank their president for doing that to me. Like sema asante sana, asante sana. So they told me we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this, everyone will see this.
Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga akisema kuwa wakati wa kimya umetamatika na kutoa wito kwa washikadau wa kutetea haki za kibinadamu na hata Umoja wa Kimataifa kuingilia swala hili ili kuhakikisha waathiriwa wanapata haki.
We look to the East African Community, SADC, East African Court of Justice, the International Commission of Jurists, foreign embassies in East Africa, and the United Nations High Commissioner for Human Rights to act decisively. The time for silence is over. Stand with the people of East Africa.
Ni usemi unaojia wakati ambao Rais William Ruto aliomba taifa la Tanzania msamaha kwa vitendo hivyo, lakini jambo lililosalia ni ikiwa wanaharakati hawa watapata haki yao. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Ese, machungu kweli. Sasa ni kupashe mengine ya Tanzania. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu serikali ya kitaifa kwa kuendelea kumzuilia mwanaharakati Rose Njeri, akiweka bayana kuwa serikali inajaribu Wakenya ambao wanapinga utawala wa Rais William Ruto. Gachagua ameshinikiza kuachiliwa kwa mwanaharakati huyu na kuwataka Wakenya kutokubali sauti zao kuzimwa.
Mwanaharakati Rose Njeri anapoendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kulaani kukamatwa kwa Rose Njeri, akisema na nikinukuu, hii ni njia moja ya serikali kuwanyamazisha na kuwatisha Wakenya ambao wanapinga utawala wake, hasa wakati huu mswada wa fedha wa mwaka 2025 unakaribia.
Allow Njeri her right to be free. If she has a matter in court, she can go on Tuesday.
Yeah.
Let her go home to her family.
This is intimidation. It is a ploy to threaten Kenyans.
Akiongeza kuwa serikali haijasoma lolote tangu maandamano ya kizazi cha Gen Z, hasa swala la kuwasikiza Wakenya. Gachagua akiwataka Wakenya kuungana na kutetea haki yao. Aidha, amesikitika kutokana na usemi wa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuhusu swala la utekaji nyara, akibaini kuwa utekaji huu pia ni njia moja ya kuwanyamazisha Wakenya ambao wanaipinga.
We must thank President William Ruto because he has kept his word that extrajudicial killings and violation of the law shall be a thing of the past. And because this is not happening, now people are doing it on themselves. So you must help us. You must help us by having a proper legal framework that will enable us to punish such cases and punish them properly. You must also help us, a member of parliament, that no one will be above the law.
Sasa amependekeza kuachiliwa kwa Rose Njeri na kusisitiza kuwa ni kinaya kwa serikali kuomba msamaha vijana wa Gen Z wakati ambayo haya yote yanaendelea kutendeka tena.
To our children, if there is any misstep, we apologize.
Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Mombasa wameikosoa serikali ya kaunti hiyo baada ya zoezi la ukataji miti kuendelezwa katika bustani la Uhuru. Kulingana na seneta wa Mombasa Mohamed Faki na seneta mteule Miraj Abdillahi, kuna idadi ya chini mno ya miti katika kaunti ya Mombasa, huku akiwataka viongozi kushirikiana katika juhudi za kuhifadhi miti iliyosalia kama anavyoarifu James Mwangi.
Katika juhudi za kuhifadhi mazingira katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo wamejitokeza na kukemea vikali ukataji miti unaoendelezwa katika bustani la Uhuru, Wakibaini kuwa tayari kuna idadi chache ya miti maeneo hayo na kuna umuhimu wa kuhifadhi miti iliyosalia.
Mombasa hatuna misitu. Misitu yetu ni ya mikoko, lakini tukiangalia mikoko mingi inakatwa sasa kwa sababu ya makao, na ile miti pia ambayo iko mjini sasa tumeanza kuikata.
Kulingana na seneta wa Mombasa Mohamed Faki, miti katika bustani la Uhuru imekuwepo tangu miaka ya hapo awali, akibaini kuwa hakuna yeyote anaruhusiwa kuendeleza ukataji miti katika eneo hilo.
Ile miti imekaa pale Uhuru Garden, imekaa kutoka wakati wa Uhuru, kabla ya Uhuru ile miti iko. Leo tunaikata kwa sababu tawi moja lilikuwa limekaa vibaya. Kata tawi lakini usikate mti. Sisi tunasema kwamba hakuna ruhusa ya kukata miti yoyote. Hatutaki miti ikatwe, tunataka tupande miti mingi zaidi.
Seneta Miraj Abdillahi ameikosoa serikali ya kaunti hiyo akibaini kuwa inafanya kinyume na wito wa Rais William Ruto kuhusu upanzi wa miti, akiongeza kuwa sheria haikufuatwa kabla ya kuanzisha ukataji miti katika bustani hilo.
Rais ameitisha mwito tupande miti bilioni 15 ndani ya taifa letu. Leo viereje mwaenda kutukatia miti ya zaidi ya 100,000 miaka, alafu mnatuambia ni athari kwa wanadamu. Mimi nimezungumza na county conservator, ametuambia kwamba haukufuata sheria kukata miti ambayo imekuwa ikitupa kivuli katika garden yetu ya Uhuru.
Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa miti katika uhifadhi wa mazingira, wakitaja kuwa watahakikisha ukataji miti umesitishwa Mombasa.
Kuna mimea, kuna viumbe vilivyokuwa vikiishi katika ile miti, vitakwenda wapi? Vitakwenda wapi? Hatupandi miti kwa sababu ni umaridadi, tunaongeza uwezo wa gatuzi zetu kupata carbon credit. Ikiwa wewe leo utalala uamke useme unakata miti, hatutakubaliana na wewe.
Tunataka tuongeze upanzi wa miti katika kaunti ya Mombasa kwa sababu hatuna misitu, na hii mikoko ambayo atakana tupande ndio itatusaidia kuchuja hewa safi na hewa chafu ambayo inatoka kutokana na viwanda na mambo mengi ambayo yako hapa katika kaunti yetu.
James Mwangi, Undugu TV.
Sasa ni fululizo hadi katika kaunti ya Kitui na ambapo mbunge wa Kitui Kusini Rachel Kaki Nyamai amesema kuwa ataendelea kushirikiana na serikali ya kitaifa ili wakazi wa eneo lake wanufaike na miradi ya maendeleo. Mbunge huyo ameweka wazi kuwa hayuko tayari kushirikiana na viongozi wengine wa Wiper wanaoipinga serikali ya kitaifa na kwamba yuko tayari kupigwa vita vya kisiasa na viongozi wengine wa Ukambani ili mradi wakazi wa eneo lake wafaidike kutoka kwa serikali kuu.
Kama ingekuwa nikuwe na amani katika siasa, ningesema niingiane na Wakamba wale wengine, tukae hapo, ndio sababu nisipigwe. Lakini mimi nikipigwa mnapata vitu. Afadhali nipigwe kisiasa, lakini niwaletee lami. Afadhali nipigwe kisiasa niwaletee stima. Leo kwa sababu ya kukaa kwa serikali, tuko na lami ya kilomita 147. Rais wetu ako serious sana na maneno ya stima ya Kitui South. Ametupatia milioni 245 ya stima. 285 million for electricity for Kitui South. Leading. Kwa hivyo DCC usiwe na shaka. Tufanye kazi pamoja, tushikilie serikali yetu, tuhakikishe tumewekewa hii waya kutoka hapa Umbe kwa mlima iteremke Mutha iende huko Kitui North, watu wetu waache kuumia, kwa sababu wanyama wanasumbua sana. Juzi tulipatiwa milioni 52 na tumewaambia hiyo pesa haitoshi. Watu wetu wameumia sana kwa sababu ya mashamba yao kuharibiwa na wanyama. Hata tuko na watu wetu ambao wamekufa, tunataka wafanyiwe compensation na rais wetu amekubali.
Siku ile tulikuwa pale na secretary wa wildlife alituambia hiyo pesa italipwa kabla ya mwaka wa 2027, kila mtu atakuwa amelipwa.
Tumesikia pesa ilitengwa na kuna miaka mitatu saa hii. Kwani pesa ilipotengwa itakaa kwa mbanga mpaka lini? Si tuwekewe electric fence, wanyama waache kutusumbua.
16 baada ya saa 2. Sasa niruhusu niweze kuzama kidogo, nikiibuka nitakuwa nakupasha mengine kutoka kaunti ya Siaya. Nasema asante kwa wale ambao wanaendelea kutazama. Namuona hapa Sami Kiema pamoja kutoka upande wa Mboni, tusalimiana huko Nazama naibuka.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Karibu tena. Wakazi wa kaunti ya Siaya wamemtaka gavana wa kaunti hiyo James Orengo kumheshimu seneta wa kaunti hiyo Oburu Odinga, wakisema gavana Orengo amenyakua ardhi iliyokuwa imetolewa na seneta huyo kwa akina mama kufanya biashara zao. Wakazi hao wamesikitishwa na tofauti zinazoendelea kushuhudiwa baina ya viongozi hao na kuwataka kusuluhisha tofauti zao kwa njia ya amani.
About our governor James Orengo, because so far he has shown total disrespect, embarrassment and humiliation towards Dr. Oburu, whom we really have a lot of respect to. One, the land in question where we are standing in today duly belongs to Dr. Oburu Oginga. And therefore, we were requesting the governor, if at all he wanted to acquire the land, there are legal process that he ought to follow. On top of that, we the people of Bondo, we stand by Dr. Oburu Odinga, and we are saying before any activities done on this parcel of land, nothing will be affected.
Gavana wetu James Orengo aache madharau kutumia waandishi walio na njaa kutoka Ugunja na Ugenya kuharibu jina ya seneta wetu Dr. Oburu Oginga Odinga katika Facebook na hizo platform zingine social media. Aachane na governor, aachane na senator yetu kabisa, na kama anataka kujenga kitu kingine hapa Bondo, lazima waongee na seneta wetu na wakubaliane, si eti anakuja tu na kifua chake na anaanza kujenga. Hivyo tumekataa na tumesema hapana, haitawezekana.
Tingatinga imeshachimba hapa ndani. Mtu hawezi kuja kwa boma yako, achimbe boma yako, achukue boma yako ati anataka kutumia bila ruhusa yako. Enda ukae chini na uongee na Oburu Odinga. Na kama umeshindwa kuongea na yeye, tafuta wazee mkae chini muongee.
Mimi kama mfanyikazi wa hapa, nafanya biashara hapa Bondo, hapa tunauza mtumba. Nataka kuuliza gavana wetu, hivi venye anatufanya hivi, anatupea tu dakika moja tusha Mbiwa hatuko hapo kwa biashara, wanatufukuza. Tutauza aje? Tutakula nini? Atatulishia watoto, atatulipia school fees.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa umma unashirikishwa kikamilifu katika mchakato wa kubuni mswada wa fedha. Mwangangi anahoji kuwa Wakenya kutohamasishwa kuhusu yaliyomo katika mswada huo unaweza kusababisha mswada huo kukataliwa jinsi wa mwaka 2024 ulivyopingwa na Wakenya. Naibu gavana huyo alizungumza hayo akiwa eneo bunge la Yatta, kaunti ya Machakos.
Mfurugano imeanza ya this bill ya kukusanya pesa kwetu. I think we need a national conversation. Watu ni vizuri tuzungumze, kwa sababu tukianzana hivyo watu wengine huko Mombasa wataanza hivyo, wengine huko Nyanza, wengine mahali ingine watasema tunakataa. Unakataa nini? Kwanza tusome ile utaki, kuna public participation, tuingie kule, kwa sababu tukianza hiyo ikianza hivyo, nimeanza kuona I think it is even a danger to our national stability, to our national security of this country. We need to be together. Let's love our country. Serikali tusikize, isikize wananchi, nao wananchi tuhurumie hii serikali, kwa sababu usipofanya hivyo hata ile itakuja, tutaanza hiyo mchezo namna hii namna hii na inaenda tukiumizana, na hakuna haja. The country belongs to us. It's very important that we mind about our country, and as we go approach the next election, vitu kama hizi zinaweza leta mgawanyiko wa nchi. Tafadhali viongozi wetu wale wako kule juu, ni vizuri where we talk together, we talk to each other, we discuss so that even when that time comes to hand over, kuna hand over a stable country.
Mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo ukanda wa kusini mashariki mwa Kenya, Lawrence Matolo, amebaini kuwa maonyesho ya mwaka huu yataangazia pakubwa teknolojia ya kisasa katika kilimo, ikiwemo mkulima kutumia rununu za mkononi kunyunyuzia mimea. Akizungumza mjini Machakos katika msafara wa kuhamasisha wenyeji kuhusu maonyesho hayo, Matolo alielezea kuwa wakulima watapata fursa ya kujifunza mbinu za kilimo cha majani chai katika maeneo kame. Maonyesho haya yatajumuisha wakulima pamoja na wakazi kutoka kaunti ya Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado, kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Mwezi Juni kila mwaka, kaunti ya Machakos huwa mwenyeji wa maonyesho ya kilimo eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Mwaka huu yakitarajiwa kuandaliwa kuanzia Jumatano wiki hii katika uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Machakos. Kulingana na mwenyekiti wa maonyesho hayo Lawrence Matolo, maonyesho ya mwaka huu yataangazia pakubwa teknolojia ya kisasa katika kilimo, ikiwemo mkulima kutumia rununu za mkononi kunyunyizia mimea maji.
Bado tuko na section kubwa ambayo itakuwa na technology mpya. Kwa mfano kuna technology ya kufunga maji kwa mfereji ukitumia simu. Unaweza fungua mfereji yako ukiwa Nairobi, ukiwa anywhere in the world ukitumia simu, na hiyo gadget natarajia itakuwa kwa kibanda ya Kwetu Sacco, ambao ni kitu ya technology imekuwa ikisaidia wakulima kwa wingi. Maonyesho yetu inaanza Wednesday tarehe 4 mpaka Sunday tarehe 8, na kuna mambo mengi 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 special ya kuonekana. Kama for the first time tutakuwa na kampuni ya majani chai naitwa Mungania Tea Factory, wako huku wakisomesha watu vile chai inatengenezwa, na ni mengi tu. Hiyo ndio nimeona kwanza kitu ya muhimu kuwa na kampuni ya chai inakuja direct kusomesha wananchi on the ground vile majani chai hutengenezwa.
Aidha, wakulima watapata fursa ya kupata mafunzo ya ukulima wa nazi katika maeneo kame kama Ukambani kama njia mojawapo ya kuongeza uzalishaji wa chakula.
Sisi kama branch tumeshirikiana na Nuts and Oil Crops Directorate ya Agriculture and Food Authority kujaribu inland coconut and cashew nut farming, ambapo tunataka kufanya diversification ama kuongeza zile vyakula ambazo tunatoa kwa mashamba yetu, Mojawapo ikiwa ni nazi na cashew nut.
Matolo alizungumza haya katika msafara wa kuhamasisha wenyeji kuhusu uwepo wa maonyesho hayo mjini Machakos, akieleza kuwa wakulima watapata fursa adimu ya kujifunza mbinu za kilimo cha majani chai katika maeneo kame.
Kulingana na theme ya show ya mwaka huu, promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Ningependa kuhimiza watu wote wa biashara, wakulima na hata mashule, kila mtu afike kwa showground apate nafasi ya kusoma na hata nafasi ya kufanya biashara na wale wako na vitu mpya.
Maonyesho haya yatajumuisha wakulima pamoja na wakazi kutoka kaunti ya Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Idara ya polisi imelaumiwa na viongozi kutoka kaunti ya Makueni kwa kuzembea kazini kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu. Kisa cha hivi majuzi kikiwa cha mfanyabiashara mmoja aliyevamiwa nyumbani kwake na kisha kuuawa eneo la Chamuthei, waliohusika na mauaji hayo wakiwa hawajakamatwa hadi kufikia sasa. Viongozi kutoka kaunti hiyo wakiwataka maafisa wa polisi kuongeza juhudi katika kukabiliana na uhalifu kaunti hiyo, kama anavyoarifu Maria Sabasti.
Visa vya uhalifu, ujambazi na wizi wa mifugo vimeonekana kuongezeka na kuzua hofu miongoni mwa viongozi kaunti ya Makueni.
Kwa sababu security team mko hapa nyinyi yote, tunataka muangalie hii maneno, hata kama ni nini inafanyika katika hii eneo, tunataka mfanye muhakikishe tuko na usalama ya kutosha. Ndio ile iko na hao wananchi, ni tuone watu wetu wakikaa na amani, watu wetu wakikaa bila kusumbuliwa na hao wahalifu.
Gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr. akiwataka maafisa wa polisi kuwajibika na kuwakamata wahalifu wanaohusika ili wakabiliwe kwa mujibu wa kisheria.
We must stop the insecurity in this region. People must live in peace. Na lazima sheria ifuatwe. Kama haitafuatwa, wananchi watakuwa na jukumu la kuchukua sheria mikononi mwao, because we can't live like this.
Kamishna wa kaunti hiyo Duncan Darus kwa upande wake akiwataka wakazi kushirikiana kwa karibu na maafisa wa usalama katika kuboresha hali ya usalama kaunti hiyo.
Mnahakikisha ya kwamba mbele yenu hapa hatutalala ili kuimarisha mambo ya usalama katika masoko yetu, ili wananchi wachune mali yao, wafanyabiashara wafanye biashara zao bila uoga, na wale ambao wako katika hali ambapo wanafikiria watavuna mahali ambapo hawakupanda, basi chuma chao kiko motoni.
Aidha, polisi wametakiwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wote wanaohusika na visa vya dhuluma za kijinsia, kwani visa hivyo vinazidi kuripotiwa kila kuchao.
Kumekuwa na mambo ya GBV sana, na ningependa kutoa wito kwa watu wetu wa Makueni, na si watu wetu peke yake, kila mtu tupunguze mambo ya GBV. Kuna kesi zingine nyingi. Mimi ningependa kutoa wito pia security agencies, mtu akipatikana na mambo ya GBV achukuliwe hatua kali.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Utata wa uongozi unazidi kuzuka bandarini kaunti ya Mombasa baada ya chama cha wafanyikazi DWU kudai kuwa kuna njama fiche ya baadhi ya wanasiasa kuingililia operesheni za bandarini. Wanadai kuwa vuta ni kuvute inayoshuhudiwa inasababishwa na chuki za kibiashara na haswa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa wanaowinda kandarasi bandarini humo wakitumia njia zisizoambatana na kanuni za kupata zabuni.
This is the work of saboteurs, cartels, and jealous leaders who are not happy with Captain Ruto because they want shortcuts and loopholes in the tendering process which Captain Ruto has plugged.
Wamenyimwa tenda, hawakufata njia sahihi ya kupata matenda. Kwa hivyo wakiwa wamenyimwa tenda, wanakuja kwa njia kuharibia Kenya CV.
Lamu Port ilikuwa haina kazi kabisa. Leo tunaona transshipment za Ethiopia zafanyika pale thamani hapo. Kwa hivyo tunataka tuwaambie makateli ambao walikuwa washazoea kupeleka poti kama chombo chao binafsi, safari hii wankula huu Kwa sababu yule watu wa kudanganya, yule hadanganyiki.
Whoever feels that KPA is not doing what is provided in the law, that is why we have said here there is a
Sasa ni kupasha spoti na ambapo timu ya Gor Mahia imeweza kutoka sare na timu ile ambayo